Watanzania wajifurahisha katika fukwe na mabaa kwa mara nyingine baada ya kufunguliwa kutokana na marufuku ya kukabiliana na janga la virusi vya corona. Idadi kubwa za familia hizi zinajivinjari katika sikukuu ya Eid el-Fitri kwa kutembea katika moja kati ya fukwe za umma. Hii ni baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa upande mwingine, mhudumu wa baa iliyofunguliwa naye kwa sasa yupo kazini, lakini pia wateja wakijiburudisha na vinywaji. John Joseph ni msimamizi wa baa na nyumba ya wageni.
Uamuzi ambao serikali imeufanya wa kuweza kufungua biashara tena, kwa ujumla kwetu ni faida. Hata si viongozi kweli, hali ilikuwa ni ngumu sana. Kuna baadhi ya management ambayo tayari watu waliweza kusimamishwa, lakini sasa hizi watu wamefurahi, wanafurahi sana. Tunaweza kuipongeza serikali kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa sana ambao inatuunga mkono, especially kama sisi wafanyabiashara wa sehemu za starehe.
Dan Peter ni meneja wa mgahawa. Huyu naye anaonyesha furaha ya kufunguliwa kwa biashara.
People now they are going to the employment, they come back, so people they can get their daily income from the companies, we can get our salary, so we are so happy for the government, even that they can get the revenue as well.
Lakini bado serikali inahimiza tahadhari kuchukuliwa pamoja na burudani hii.